Tunafahamu kwa sasa Yanga ilimwacha Bernard MORRISON, mchezaji huyo ambaye amekuwa na matukio nje ya uwanja, matukio tofauti tofauti ambayo mengine yalikuwa yakisikitisha, mengine yakiingiza timu gharama, lakini mengine pia yalikuwa yakimgharimu yeye mwenyewe na kusimamishwa kwenye kikosi au kwenye timu, na pengine amekuwa akikosa namba ya uhakika kwenye kikosi cha kwanza. Sasa siku ya leo kuna posti ambayo AZAM FC wameiachia kwenye ukurasa wao wa Instagram na imewashtusha watu wengi zaidi na kusema kuwa je, ni kweli Bernard MORRISON ameshajiunga na walambalamba hao? Posti hiyo inasomeka kwamba ameshindikana, alafu amewekewa mtoto kama vile katuni ya mtu ambaye amechomwa na kitu mguuni, yani mtoto ambaye ni mtukutu. Sasa watu wamekomenti pale chini na kusema kuwa Bernard MORRISON tayari ni mtu wa AZAM, yani tayari ameshasajiliwa na AZAM FC, huku ikilinganishwa kuwa kulikuwa na tetesi kwamba Bernard MORRISON anahitajika na AZAM au Singida Big Stars. Sasa ni kitu ambacho kimewaacha watu wengi zaidi. Je, ni siku ya leo AZAM FC wanamtambulisha Bernard MORRISON kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao kuelekea kwenye msimu unaokuja wa 2023 2024 kwenye ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Na je, unaona kama Bernard MORRISON akienda pale AZAM FC kuna kitu atakiongeza au atakwenda kuharibu tu na kundi wanaenda kukaa benchi? Kwa sababu ukiangalia pia kwa nafasi ambazo anacheza kuna damu changa kama vile kina Kipre Junior ambao wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, wamekuwa na kiwango bora, na pengine hata wao wenyewe wakati mwingine wamekuwa hawana namba ya uhakika kutokana na ushindani ulivyo kwenye kikosi cha AZAM FC. Lakini nadhani pia kama AZAM watamchukua Bernard MORRISON ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawasaidia kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu kwenye michezo mikubwa MORRISON amekuwa na mchango mkubwa sana. Hata ukiangalia akiwa na Yanga kwenye michezo ile mikubwa amekuwa akifanya vizuri, mchezo dhidi ya Marumo Gallants, lakini pia mchezo dhidi ya TP Mazembe, Bernard MORRISON alionyesha kiwango kizuri ambacho kiliwavutia watu wengi zaidi na kusema kuwa yule jamani kwa ajili ya mechi kubwa. Dondosha comment yako, nadhani AZAM wamelamba dume kumtambulisha au kumchukua Bernard MORRISON. Nadhani ni mchezaji gani mwingine ambaye ni mtukutu siku ya leo AZAM FC watamtambulisha? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata habari zote za kimichezo kila saa, kila dakika.